E bana, mara baada ya kutamatika kwa mchezo kati ya Namungo dhidi ya Simba Sports Club na Namungo kupoteza wakiwa nyumbani kwa mabao 3-0, tumemtafuta na tumempata Nyanda ambaye alidaka katika mchezo huu wa leo, Jonathan Nahimana. Leo ameruhusu mabao 3, hajatoka na clean sheet. Bwana, mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari. Kwanza pole sana kwa mchezo wa leo.
Tumeshapoa. Yeah.
Mambo yanasemaje
Mambo yako sawa, tuna focus na mchezo ujao.
dhidi ya Coastal Union?
Yes.
Tuambie mchezo wa leo kwa upande wako ulikuwaje na mipango yenu haikwenda sawa kiasi gani mpaka mkapoteza kwa idadi ya mabao 3-0?
Mchezo game plan yetu gisi tulikuwa tulipanga mchezo. Mchezo ulikuwa vizuri kwa sababu tumejua ubora wa Simba na inafanyaje ili kupata magoli. Kwa hiyo mwalimu amefanya kazi yake tactics, ndio maana uliona tunafika dakika zile mpaka Simba haja create hata chance moja golini, kwa sababu ni vitu ambavyo tumewasoma na tulikuwa tumeona.
Na mlikuwa mmefanyia kazi
Ya, tulikuwa tumefanyia kazi. Man of the day, kadi nyekundu ndio ilikuja kubadili mfumo wetu, ndio imetutoa kwenye reli kabisa.
ya Derrick Mkombozi.
Yeah.
Sasa Jona, kabla ya kadi nyekundu ilionekana ni kama wachezaji wako especially mabeki wakiongozwa na Erasto Nyoni akina Daniel Amoah ni kama walikuwa muda mwingi sana wanacheza na mwamuzi. Kuna muda walikuwa wanamwataki mwamuzi, wanaenda wengi, mara wanarudi. Kwa upande wako ilikuwaje?
Kumwataki mwamuzi ni kwa vitu ambavyo vilikuwa vinatokea. Unaona kabla hata ya kadi nyekundu Simba amepata faulu kama 4 za hatari sana. Ni kitu ambacho kilikuwa fair kwa sababu unakuta sisi tunachezewa hivi, kija huku mwamuzi anafunika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimechangia pia kututoa mchezoni.
Mwanzoni kabisa.
Yeah.
Kwa upande wako ulizungumza na wachezaji wenzako, kwa sababu kabla ya kuconcede hata goli la kwanza ulionekana ni kama unazungumza nao sana. Ulikuwa unawaambia nini
Nimezungumza nao tutulie, tuachane na mwamuzi, tutulize pressure kwa sababu tungeendelea kwa situation kama hiyo tumeshakuwa pungufu.
kabla ya kadi nyekundu?
Kabla ya kadi nyekundu mimi nilikuwa natuliza tubaki kwenye mfumo wetu. Tucheze kwa kuheshimu Simba, tucheze kwa kuwashtukizia. Ya, kwa hiyo nilikuwa najitahidi kuwatuliza na tuepuke kufanya mafaulu karibu karibu pale kwa sababu Simba na wapigaji wazuri wa free kick. Yeah.
Pamoja na hivyo lakini Simba walipiga free kick nyingi na hakuna hata moja ambayo ililenga lango wala hakuna hata moja ambayo ulifungwa. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho ulikuwa unawaambia kwenye kupanga ukuta pale?
Hamna, tumepanga na mwalimu ambao atakaa kwenye ukuta na tumesoma Simba free kick nyingi huwa anapiga kwa kuvusha ukuta. Kwa hiyo nilikuwa naambia ukuta wangu watu warefu na waruke.
Watu warefu.
Socially imesaidia pia na kuweza kupata target.
Tuambie sasa kadi nyekundu ilivyopatikana, kwa sababu ilionekana ni kama wachezaji mpira ulikuwa umeshatoka maeneo yale, lakini baadaye tukaona mwamuzi amerudi akatoa kadi nyekundu kwa Derrick Mkombozi. Tukio lilikuwaje? Kwa sababu wewe ulikuwa unalitazama, liko karibu na wewe.
Tukio haikuwa mambo makubwa sana kwa sababu Derrick hajampiga wa. Kwa sababu ile mpira kama ulikuwa kwenye kona, Derrick alikuwa anakabana na nani na Ateba. Yani ilikuwa man to man, yeye ni beki aweza kumwachia nafasi. Kwa hiyo hicho kitendo kimemfanya Ateba kukasirika. Derrick akawa iko naongea na Ateba, yani wanatupiana maneno na Ateba. Uko unasikia, wala hajampiga wala nini. Sijui mwamuzi alichukulia nini au aliona nini, kwa sababu hata kibendera hajui kilichopitika kwa sababu yeye ndo alikuwa anaona.
Kwa hiyo sasa Derrick yeye pale unasema kwamba walikuwa ni kama wanatupiana maneno yeye na Ateba, lakini tukio la kadi nyekundu mpira tayari ulikuwa umeshatoka kwenye eneo lenu.
Umeshatoka, ulikuwa umeshatoka, Derrick anarudi, anamwambia Ateba leo hapa ufungi goli.
Ilikuwaje?
Ndo maneno ambayo nimesikia. Yani akawa anamkasirikisha, yani kama kwa kumtoa mchezoni. Anamprovoke, anamwambia leo hapa ufungi goli. Ndo maneno ambayo aliongea tu. Sasa Ateba akaanza kumshika, Derrick kajitoa, akamwambia niache. Uko unasikia? Tu mwamuzi kaona, kwa sababu ingekuwa amepigwa Ateba angeanguka chini, ila amebaki anasimama. Kwa hiyo sijui mwamuzi alifikiria nini, lakini ndio mpira.
Kwa maana hiyo ni kwamba Mkombozi alimchokoza saa Ateba, anamwambia kwamba leo haufungi, uchokozi wa kawaida.
Ni issue za uwanjani, ni kawaida, ni kama striker anaweza kumwambia beki hata ukabe vipi leo nitafunga.
Ni maneno ya kawaida kwenye mpira, especially mechi kama hizo ni kawaida. Mimi sijaona faulu yoyote. Na hicho kitu hatuwezi tukakikalia kimya. Nakumbuka hata msimu uliopita kama sijidanganya, tumecheza Mwanza na Fountain Gate. Erasto Nyoni alipewa kadi nyekundu Sport Fahamu. Ila limepelekwa TFF na kadi ikafutwa na mechi ijayo akacheza. Na imani na hilo kwa sababu uzuri Azam TV image zote zipo, kama angempiga kibuyu au nini ingeonekana. Lakini mpaka sasa ukirudilia hata video uone kwenye Ateba alipigwa. Kwa hiyo nikizani uongozi utalifanyia kazi, inaweza ikafutwa kwa sababu hiyo sheria ipo saizi.
Kwa hiyo kadi nyekundu kwa namna moja ama nyingine ilivuruga mpango kazi wenu. Kwa kiwango gani wewe kama golikipa mnacheza na timu ambayo ina wapigaji wazuri wa mipira ya kutenga kama vile penati, kina Ahoua wako pale, washambuliaji hatari kama kina Ateba, kwa namna gani ilivuruga mpango kazi wenu?
Nilifungua mpango kazi wetu imeharibika kwa sababu ya tactic. Unajua tactic ukimkosa mchezaji mmoja ni kama inakuwa haifanyi kazi kama ilivyo mwalimu alivyopanga. Upande wa tactics kweli sisi tulikuwa tumesoma Simba vizuri na tulikuwa tumepatia. Kwa sababu Simba mpaka ucheze dakika 20 haijapiga target, haijafanya nini. Sio kitu rahisi sana kwa sababu wana watu wa kasi na wanashambulia kwa wingi sana. Kwa hiyo sio rahisi sana kucheza na timu kama Simba dakika kama zile. Hawajapiga golini, hakuna hata tension ambayo imenitisha wala nini. Kwa hiyo imetuvunja, lakini mimi nilikuwa na hadi mazoezini nimekuwa nafikiria tu tukicheza na timu kama Simba Yanga sasa hivi wapo kwenye kukimbizana hivi, sio ubora, yani wanakimbiziana ubingwa. Yani saikolojia mimi nilikuwa najua leo patakuwa penalti, na nilikuwa nilijiandaa kwa hilo.
Kwa nini?
Ya, nimejiandaa kwa sababu ukitizama mechi za nyuma hapa Simba na Yanga kila game lazima waprovoke penalti. Kwa hiyo kama kipa mimi saikolojia kabisa nilikuwa najua leo penalti inaweza ikapatikana, mimi nitakabiliana nayo kivipi. Of course huwezi kusema kusifu nani mpigaji amezidi maarifa kidogo, kwa sababu mimi kwenye penalti kabisa especially niko vizuri. Ukitizama hata takwimu zangu kwenye ligi kuu naweza kuwa naongoza kwa kipa ambaye alichukua penalti nyingi, hata msimu uliopita, hata msimu huu pia nimeshacheza. Hii itakuwa penalti ya pili of course.
Ya pili uko sawa na Ramadhan Chalamanda wa Kagera Sugar. Hongera sana.
Yeah. Asante. Kwa hiyo nimejipanga kwa hilo, ndio maana haukuona tabu hata penalti ya Ateba kwenda kuicheza, kwa sababu nafuatilia na nafuatilia. Ukitizama hata penalti ya tatu Ahoua alifunga ni kwa sababu tu unaweza ukamsifu kwa sababu Ahoua huwa anapiga juu. Kwa hiyo mimi especially nilikuwa nimeona kidogo imenichanganya kwa sababu amepiga chini, kwa sababu nazoea anapiga juu. Kwa hiyo
Sawa, ile style ya Jean Charles Ahoua anavyopiga penalti zake, amepiga penalti zote kwa style yake ile ile, ananyata. Yani wakati ananyata, wewe kama goalkeeper kitu gani ambacho unapaswa kukisense haraka, kwa sababu hata Meddie Kagere kuna wakati alikuwa anatumia style ile pale, ana dash afu ndo anapiga, lakini watu wakamzoea Kagere na wakawa wanadaka penalti zake.
Ahoua kwa kweli ni mpigaji mzuri. Ukitizama penalti mbili ambazo alipiga ni mbili tofauti za leo, kwa sababu hata penalti ya pili ambayo alipiga amejua kabisa huyu ni mjanja, yani ananisoma, yani kaona kama mimi sikimbilii kuondoka. Kwa hiyo ndio maana kabadilisha style ya upigaji. Huwa anapiga juu. Huwa anapiga juu, lakini leo kapiga chini. Kwa hiyo akili yangu kabisa ilikuwa inajua huyu akipiga ataupandisha mpira. Kwa hiyo na mimi kidogo nikawa nimetupa balance, lakini mwisho wa siku penalti nimeishika, lakini amepiga power, yani penalti anapiga na nguvu. Of course ikawa imenishinda. All in all, nashukuru Mungu kwenye tatu nimecheza moja. Sio kitu rahisi kwa timu kama Simba kwa sababu ni experience, wanaweza kupata penalti 4 au 5 na zote wakazitia ndani. Kwa hiyo hata kwenye tatu nimecheza moja, sio mbaya.
Namungo nafasi ya 12 na alama zenu 21. Mechi ijayo na Coastal Union. Tuambie sasa, wewe kama mchezaji ni kitu gani ambacho mnakwenda kukifanyia kazi zaidi kwa upande wenu wachezaji, ukiachana na mbinu za mwalimu?
Of course sisi tumejiwekea malengo katika hii round ya pili. Shani huwezi ukalaumu sana kama ulifungwa na Simba. Sisi saizi focus ni kwa Coastal Union, kwa sababu ni nyumbani, tunataka pointi 3 kwa sababu unaona hatuzidiani pointi nyingi.
Tuko nafasi hiyo, lakini tukishinda mechi ijayo unaweza ukatuona nafasi ya 8 au ya 7. Kwa hiyo mimi ningesema wana Ruangwa wasikatike nguvu, watuunge mkono. Uzuri sisi hatuna cha ugenini wala nyumbani, kwa sababu ukitizama hata msimu huu tumeshinda nyingi ugenini. Kwa hiyo na imani tuna timu, tuna watu experience, na imani mechi zilizobaki tutafanya vizuri.
Sawa bwana, tumalizie na hili la ushindani wa namba kwenye kikosi chenu, kwa sababu tumeona ni nadra sana kuona nafasi yako ya goalkeeper. Goalkeeper mmoja kucheza mechi 3-4 mfululizo, lakini wewe tumeona umecheza mechi 3 mfululizo mpaka hivi sasa. Mechi na Dodoma Jiji, mechi dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia mechi dhidi ya Simba, wewe umeanza kwenye kikosi. Kwa upande wa mwenzako Beno Kakolanya, imekuwa ni nadra sana kuona goalkeeper anadumu kwenye nafasi ya kwanza, kwenye kikosi cha kwanza kwa mechi 3-4 mfululizo. Tuambie siri ni nini?
Hamna, mimi siwezi nikasema kama kuna siri, ni mfumo wa mwalimu, anatizama na mechi zilivyo, anaona huyu nikimweka hapa anaweza akasaidia hichi. Kwa sababu unaona Namungo tuko magolikipa watatu ambao ni wakubwa, ambao wote anaweza akacheza. Kwa hiyo hapo ni choice ya mwalimu, anaona mechi kama hii huyu yuko na kitu ambacho anaweza kanisaidia kwenye mechi hii. Ndio hicho. Na unajua hapa kila mtu amecheza mechi zake of course. Kwa hiyo na labda na mwalimu anaangalia takwimu, labda mechi kama hii inaweza huyu anaweza kanisaidia hichi. Kwa hiyo mimi nikipewa nafasi naonesha, isitoshi mimi nacheza, lakini isitoshi huko timu ya taifa wananiangalia, mwalimu huwa anaangalia performance yangu. Kwa hiyo nikipata nafasi hapa huwa anakuwa anaangalia. Unajua hapa nyuma tutacheza kama mechi ngapi, pataingia break national team, kufuzu World Cup. Kwa hiyo inabidi nikipewa nafasi nijitoe, nioneshe, kwa sababu timu ya taifa mlango wazi. Ukiona ukipata wanakufuatilia hivi, endelea kufanya vizuri ili uendelee kuitwa.
Bwana Jonathan Nahima, na mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikutakie kila laheri kuelekea katika michezo yenu ijayo dhidi ya Coastal Union, Azam FC, michuano ya CRDB Cup na Singida AS Black Stars.
Na Singida of course. Nashukuru sana, nashukuru sana. Focus inaendelea. Na imani hiyo michezo tutahakikisha hata tupate pointi 9 au 7 kwenda break ya national team. Itakuwa inatuweka nafasi nzuri na kutoka kwenye pressure.
Shukrani sana.
Asante.